Habari yako, naitwa Dr. Upendo kutoka Upendo Healthcare. Leo natamani kujifunza na wewe kuhusu ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Watu wengi husema kwamba vidonda vya tumbo havitibiki, lakini si kweli. Vidonda vya tumbo vinatibika hata kama ikiwa ni stage ya 4, lakini still bado kuna uwezekano wa kutibu tatizo na kuondoa kabisa lisijirudie. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao umeathiri watu wengi na unasababishwa na bakteria aina ya Helicobacter pylori ambaye hutafuna ukuta wa kamasi ambao unalinda tumbo lisiathirike na vijidudu hivyo. Kwa hiyo kama likishatafuna, it means kwamba kunakuwa hakuna kinga ambayo itasaidia kuzuia bakteria kuvamia tumbo. Ndo maana mtu anapata vidonda vya tumbo. Kuna hatua kuu nne za ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambapo kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na hatua ya nne. Hatua ya kwanza ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni mgonjwa anakuwa na tatizo la uvimbe tumboni kwenye sehemu za kuta za utumbo. Inaweza kuwa ni utumbo mdogo au utumbo mpana, lakini anakuwa na uvimbe ambao uvimbe huo unakuwa na baadaye unakuwa na dalili za vidonda. Hiyo ni stage ya kwanza, na stage ya kwanza hii huwezi ukatofautisha na ugonjwa mwingine. Stage ya pili ya ugonjwa huu ni pale ambapo mgonjwa anakuwa na tatizo la kukosa choo, kwa sababu ule uvimbe unakuwa na vijidonda au ni vidonda vidogo vidogo ambavyo vinasababisha mgonjwa huyu akose hamu ya kula, asipate choo vizuri na anapata maumivu makali sana. Lakini stage ya tatu ni stage ambayo vile vidonda ambavyo vilitengenezeka vinapasuka na kusababisha damu. Ndio maana ukiona kwamba mgonjwa wa vidonda vya tumbo anakuwa na akitoa choo chake kinakuwa na damu, lakini pia akikohoa matapishi yake yanakuwa na damu. Stage ya pili ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni mgonjwa anakuwa na tatizo. Tumeona stage ya kwanza kunakuwa na uvimbe, lakini kwenye stage ya pili kwenye uvimbe kunakuwa na vidonda vidogo vidogo ambavyo vinakuwa na ute fulani hivi ambao unasababisha mtu anakosa choo, anapata maumivu makali ya tumbo kwa sababu ya vile vidonda ambavyo vimetokea tumboni. Na hata kama akila vyakula ambavyo vinakuwa na gesi nyingi, mfano vyakula kama dagaa au maharage, anakuwa anapata maumivu makali kwa sababu ya vidonda vilivyomo tumboni. Lakini stage ya tatu ni stage ambayo vidonda vilivyomo tumboni vinapasuka na kusukuma ile mishipa ya damu iliyopo tumboni na kusababisha kuvuja kwa damu. Ndio maana unajikuta mgonjwa mhanga wa tatizo hili choo chake kinakuwa na damu, lakini pia akitapika matapishi yake yanakuwa na damu kwa sababu ya vijidonda au vidonda vidogo vidogo vimepasuka na kutoa kuvilia kwa damu kwenye utumbo na kusababisha tatizo hili. Lakini stage ya nne ya ugonjwa huu, mgonjwa anakuwa na saratani ya utumbo. Ukisikia mtu ana saratani ya utumbo au saratani ya tumbo ni kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Saratani hii ni mbaya na wengine wanasema kwamba hawezi kupona, lakini jibu ni hapana. Kupona kupo na unaweza ukitumia dawa vizuri, ukabadilisha mtindo wako wa maisha na ukafanya mazoezi, hiyo ni kinga na utapona kabisa. Napenda kukukaribisha tena kwenye kipindi kingine kama hiki ambacho nitakuelekeza kuhusu solution ya tatizo lako, na hata kama utakuwa ni stage ya 4 lakini still bado amini utapona. Usisahau Upendo Healthcare, we share love.